Mtazamaji, bwana, kama unavyofahamu kwamba Harmonize na Kajala bwana, kwa namna moja au nyingine tayari kila mtu amesha tupana na mwenzio, wametemana tena kwa mara nyingine. Hii sio mara ya kwanza, ni takriban mara ya nne sasa. Bwana, hawa wawili bwana wamekuwa wanarudiana, wanaachana, wanarudiana, wanaachana, na this time around of course ni kwamba tayari tena wameshaachana, jambo ambalo kiukweli limewashangaza mashabiki wengi sana. Kila mtu alikuwa anajua kwamba Harmonize kwa mara ya mwisho ile alivyopata tena nafasi ya kurudiana na Kajala, basi moja kwa moja bwana alikuwa anaenda kufunga naye ndoa, lakini hilo swala la ndoa bwana halijafanikiwa. Bwana Konde ameamua tena kutemana naye. So ni moja kati ya vitu ambavyo sasa hivi bado watu wanavifuatilia kwa karibu, lakini tayari tunaanza kuona kama vile kuna dalili za hawa wawili kurudiana, kwa sababu Harmonize anakaribia kuachia albamu mpya sasa, na kama unavyojua kwamba upepo wa Harmonize bwana upo kwa Kajala. Kwa hiyo wadau wanahisi kwamba Harmonize bwana anaweza akarudiana na Kajala out of nowhere. Lakini pia vile vile bwana, upande wa pili, kwa upande wa Kajala ukitazama tu kwa haraka haraka, basi unaona kabisa na yeye pia ameanza kuonyesha dalili kwamba anaanza kumpenda Harmonize au ana plani ya kurudiana na Harmonize. Umeona bwana, kwa sababu hapa tayari kupitia vlog ya Paula tumemwona Kajala alikuwa anaenda huko katika walikuwa wameenda kutembelea waterfalls. Na matembezi yalikuwa ni marefu sana. Umeona bwana, kufuata waterfalls katika vlog hiyo ya Paula, moja kati ya content ambazo waga wanazitengeneza ni hizo, waga wanatembea sehemu mbalimbali. Sasa kulikuwa wanaenda kwenye maporomoko ya maji huko kwenda kuenjoy, kula chakula, kupiga picha na vitu vingine kama hivyo, pamoja na kuvlog. Ni kwamba bwana matembezi yalikuwa ni marefu sana. Kwa hiyo Kajala kuna sehemu alifika alikuwa amechoka, na katika hiyo vlog bwana tukamsikia akiwa anamkumbuka Rajabu ambaye ni Harmonize Konde Boy. Kwa hiyo tayari Kajala ameanza kuonyesha kwamba anamkumbuka Harmonize, amemmisi na vitu vingine kama hivyo. Hapa kuna peji mbalimbali bwana zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo taarifa. Kwa mfano hapa kuna peji ameandika kwamba bwana, matembezi yamekuwa marefu ya kufuata waterfalls katika vlog ya Paula. Kajala ameonekana akiwa anapanda na kushuka ngazi. Mrembo Kajala alimkumbuka Rajabu na kuita jina lake akitamani angekuwepo au angekuwa naye kwenye matembezi hayo.
Miguu yangu imeganza.
Ya, so kwa hiyo bwana ni kwamba Kajala bwana ameonekana akiwa anataja jina la Harmonize Rajabu huko katika kupanda milima kwenda kwenye waterfalls. Kwa hiyo hapa bwana kuna uwezekano mkubwa sana wawili hawa bwana kurudiana, maana na tunafahamu kwamba upande wa pili kwa Harmonize anataka kuachia album, basi inawezekana siku ambayo Harmonize anaachia album kwa ajili ya kuipushi bwana, nadhani kiki ambayo itakayotumika ni yeye kurudiana na Kajala, kwa sababu Kajala anaonekana tayari amesha miss na Harmonize anaweza katumia hiyo nafasi kupromote album yake. Naam, mtazamaji bwana, mambo ni mengi, mambo ni mazito kwelikweli huko mtandaoni. Jambo linazidi kushika hatamu bwana. Moja kati ya vitu ambavyo vina trend sasa hivi bwana, this time around, baada ya muda mrefu sana kupita, ni situation ambazo zinamhusu Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize bwana, baada ya kuamua ku release kama unavyoelewa na album yake bwana inaitwa 31, ina muda mrefu sana alitangaza kwamba ataitoa, lakini siku zimekuwa zikienda, mwaka umepita. Watu wengi sana walikuwa wanasubiri waone album mpya kabisa ya Harmonize. Maana tunafahamu kwamba Harmonize bwana amekuwa akiachiaga album mfululizo, lakini hivi karibuni bwana kidogo ameamua kusitisha uachiaji wa albamu mara kwa mara, yani amepunguza kidogo ile speed, kwa sababu nakumbuka kwamba almost kila mwaka lazima Harmonize aachie album, lakini this time around bwana kidogo ameamua kurudi nyuma, kusuasua kidogo kwenye swala zima la release ya album zake. So hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo obviously vimemake headline huko mitandaoni, lakini pia vile vile ni kwamba Konde ameamua bwana tangazo rasmi kwamba ujio wa albamu yake unakuja, na kama unakumbuka vizuri ni kwamba Harmonize aliipa albamu yake jina la 31, akiwa ilikuwa ina maana kubwa sana kwamba katika maisha yake ile ni albamu ambayo inahusiana au inazungumzia maisha yake tokea alivyozaliwa mpaka alivyofikisha umri wa miaka 31. Na Harmonize aliweka bayana kabisa kwamba sababu ya yeye kuita albamu yake 31 ni kwamba bwana tokea alivyozaliwa anadai kwamba amejifunza vitu vingi na ndio maana akaipa jina hilo, na alikuwa amepanga rasmi kwamba aachie albamu hiyo mnamo alivyofikisha miaka 31 mwaka uliopita, miaka kama miwili iliyopita, lakini mwisho wa siku bwana ni kwamba mambo yamekuwa mengi, mambo yameingiliana. Kwa hivyo basi Harmonize bwana ameshindwa kurelease albamu hiyo kama the way ambavyo alivyokuwa amepanga kwamba kipindi na miaka 31. Sasa hivi ana zaidi ya miaka 33, lakini still bado ameamua kuiachia albamu yake hiyo ya 31 ikiwa na jina hilo hilo la 31, sio kwamba labda amebadilisha eti 33 kwa sababu ana miaka 33 sasa hivi. Hapana, ni kwamba anaita jina hilo hilo la 31 kama ilivyokuwa imepangwa hapo awali, kwa sababu albamu hiyo bwana anazungumzia maisha yake tokea alivyozaliwa mpaka kufikisha miaka hiyo 31. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa sasa hivi hapa bwana ni kwamba moja kati ya vitu ambavyo vinafuatiliwa zaidi ni hiyo release ya album yake Harmonize Konde Boy, na kama unavyoelewa kwamba albamu hiyo bwana inatarajiwa kutoka hivi karibuni. Ameshaanza kuachia baadhi ya single kabla ya uzinduzi wa albamu hiyo rasmi, lakini ndio hivyo sasa, kumekuwepo kuna ups and downs, kumekuwepo kuna vitu vingi sana vimeanza kuzungumzwa, lakini pia vile vile ukiachana na vitu ambavyo vimezungumzwa bwana ni kwamba Harmonize Konde Boy amepitia wakati mgumu kweli kweli, kwa sababu tunafahamu kwamba kuna baadhi ya vitu vyeusi vimemkuta ambapo watu wengi sana wamevizungumzia kwamba bwana kwa namna moja au nyingine bwana Konde bwana inasikitisha kidogo hii issue ambayo imetokea. Kuna hizi habari za kuhusiana na moja kati ya matukio ambayo yalimeki headline huko zamani, matukio ambayo kusema ule ukweli bwana ni kama vile yali affect kwa kiasi kikubwa sana career ya Harmonize Konde Boy. Nadhani unakumbuka kwamba kuna zile video zake za utupu ambazo alikuwa ametuma kwa binti wa mpenzi wake ambaye ni Kajala, yani binti yake Paula. Zile video bwana kiukweli zili affect sana career ya Harmonize kwa sababu madili kadhaa yalisitishwa baada ya zile video kusambaa. Bwana akapoteza ubalozi katika makampuni makubwa. Kwa hiyo hizi ni drama ambazo zimetokea bwana kati kuelekea uzinduzi wa album hiyo ya Harmonize, watu wameanza tena kufufua makaburi na kuanza kukumbushia vitu ambavyo vilitokeaga huko zamani kumuhusu yeye. Lakini pia vile vile kuna history ambayo tumeielezea hapo awali kwamba kuna kumbe inasemekana kwamba Harmonize bwana na Paula walikuwa wana mahusiano kabla ya kuwa katika mahusiano na Kajala. Hii ni issue ambayo aliizungumza. Kuna hii A-list podcast ambayo ilikuwa imeanzishwa hivi karibuni. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba hawa ma A-list celebrities hawa wakina Kajala, Irene Uwoya, Jacqueline Wolper pamoja na Aunty Ezekiel bwana wana podcast yao ambayo inaruka DSTV. Sasa humo bwana ndipo Irene Uwoya akatoboa hiyo siri kwamba Harmonize na Paula walikuwaga na mahusiano huko zamani kabla ya Kajala, lakini baada ya Paula kwenda shule bwana ndio hivyo tena, Harmonize akaamua kufall in love na Kajala na mwisho wa siku wakaingia katika mahusiano, lakini inaonekana kwamba hawa wawili bwana walikuwa kama vile alikuwa labda hawaja move on. Sasa na ndio maana huko baadaye baada ya mahusiano kupamba moto kati ya Harmonize na Kajala, Harmonize akataka tena kurudi kwa Paula kupasha kiporo. Kwa hii ni moja kati ya vitu ambavyo kiukweli vimewabakisha watu wengi sana mdomo wazi, wadau mbalimbali huko mitandaoni wamebaki mdomo wazi kwamba baada ya kuthibitishwa kwamba kumbe inasemekana kuwa Harmonize na Paula walikuwa na mahusiano way back before ya Harmonize kuingia katika relationship na Kajala. Kwa hiyo drama ndo kama hizo zilizoibuka kuhusiana na hao wawili au kuhusiana na Harmonize katika kuelekea uzinduzi wa albamu yake, lakini pia kuna changamoto ambazo tumezizungumza kama ulivyosikiliza katika video zilizopita hapo awali, ni kwamba tumeelezea kuhusiana na changamoto za Harmonize. Hizi ni changamoto ambazo zimekuwa zikimwandama mara kwa mara, kwa sababu kila akiachiaga ngoma mara nyingi huaga kuna watu huaga wanazishusha ngoma zake, na hivi karibuni of course Harmonize amerelease tena single nyingine, lakini hiyo single nayo pia imekutana na changamoto zile zile kwamba imeshushwa huko YouTube. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikimwandama Harmonize kwa muda mrefu, na ni jambo ambalo huaga linamrudisha nyuma kwa kiasi kikubwa. Kwani Harmonize bwana ni moja kati ya wasanii ambao anainvest sana katika career yake ya muziki, alafu anapoachia project inakuja inatolewa YouTube, inapotezewa ile momentum, yani inashindwa kufanya vizuri. Hizi changamoto siku hizi sio tu kwamba ni Harmonize peke yake, hata Mbosso pia tunakumbuka kwamba ilishawahi kumkuta ile ngoma yake ya DJ nayo pia ilishushwa YouTube mara tu baada ya kupanda na kufanya vizuri, kuna mtu akaja akaitoa. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo kiukweli huwaga vinawakata sana wasanii wetu, lakini ndo hivyo tena kuna utaratibu nadhani inabidi utafutwe kwa ajili ya kuzuia mambo kama hayo.
Lakini pia vile vile bwana Harmonize ni moja kati ya watu ambao wana give up to the community, yani ni mtu ambaye anarudishaga kwa jamii. Tumeona anatoa sana misaada kama alivyozungumza hapo awali, ni kwamba Harmonize Konde Boy bwana ametoa misaada kwa vijana au kwa watoto ambao wana uhitaji, bwana amewasaidia, amewapa pesa, amewapa zawadi, amewapa mahitaji muhimu muhimu akiwa nyumbani kwake. Hii ni nyumba yake mpya kabisa ambayo ameijenga huko Mivumoni jijini Dar es Salaam.